Naamini mapenzi yetu yataendelea nikimaliza shule.
Sasa ukimaliza shule utarudi lini?
Nikimaliza tu shule nitarudi.
Ndio mwambie. Sasa mbona uli?
Kama hivyo mwanangu nilivyokuambia, nenda shule ukazikazanie masomo. Isije hata mmoja akakutokea akakushawishi kwenye masomo yako au mtu mwingine akakushawishi kwenye mambo ya kijinga, usiingie kwenye vilevi visio kuhusu. Kama hivi unavyotuona, baba yako ameshatuacha. Wewe ndio mtoto tunakutegemea hapa nyumbani.
Sawa mama.
Utuhudumie. Umenisikia?
Sawa mama.
Mwanangu, yani utakapoenda kule akili zako zote kwa kwenye masomo baba. Umenisikia?
Ndio nitapambana.
Yaani isitokee kitu chochote kile ukasaliti kwenda kwenye mambo ya kijinga.
Sawa mama.
Soma uelewe mwanangu, uje utukomboe sisi wazazi wako na mdogo wako.
Sawa.
Umenielewa mwanangu?
Ndio nitapambana kwa ajili yako.
Mwanangu, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, soma, yani akili zako zote elekeza kwenye masomo.
Sawa mama.
Nazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu mwanangu. Yaani usije ukasubutu kujiingiza kwenye mambo za anasa.
Sawa.
Umenielewa baba?
Ndio.
Mwanangu, yani ndio hivyo. Umenielewa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa lakini jamani, kipenzi changu.
Yaani nimekumisi kipenzi changu Mariam saizi.
Mungu wangu, kwani Mungu mkubwa, haki ya Mungu.
Jamani, sisi bana ni wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Masomo yako
Nilikuwa ninapambana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza salama na nimefika tu jana hapo, nikasema leo lazima nifike nimuone kipenzi changu.
Jackson, jamani, siamini macho yangu, haki ya Mungu.
Jamani, za miaka.
Ni nzuri na siku.
Ila vipi kina mama wazima?
Mama ndugu yangu alikuwa anaumwa umwa, lakini saizi hali yake at least.
Basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi bana nimemaliza masomo yangu vizuri na nimefika jana tu hapo, nikasema lazima nikutane na kipenzi changu Mariam. Nilikuwa nimekumisi sana baby.
Wow.
Hivi mnaendeleaje lakini?
Mdogo mdogo, si unajua maisha ya kijijini ndio hivyo. Wewe mwenyewe umeondoka huko Jackson, hata kutukumbuka hamna jamani, hivyo.
Sasa changamoto kubwa, mawasiliano hatuna, alafu tumeachana bado ni wadogo, lakini mimi niliendelea kutunza mapenzi yetu.
Mpaka hivi leo ndo maana nikasema nikifika lazima nimtafute kipenzi changu, na ahadi niliyompatia kipindi bado tuko wadogo lazima niikamilishe.
Kweli Jackson, mimi nimeamini kweli unanipenda, lakini mimi nataka unioe.
Mama usijali, nimekuja na nimekuja kwa ajili yako. Saizi nimehitimu masomo yangu na hapa naanza kufanya kazi za kujiajiri, lakini hivi karibuni lazima nikuoe.
Hivi bibi yupo kweli?
Bibi yupo?
Mzima eh? Bibi ashazeeka saa hizi.
Yani mzima wa afya kabisa, safi tu. Mimi niseme kwa sababu leo tumekutana, kwanza naona saizi utakuwa na mawasiliano, naomba unipatie namba yako ya simu, naomba uniwekee humu ili tu tunawasiliana kama mtu na mpenzi wake. Si unajua nimekukumbuka sana baby. Ahadi yangu mimi,
Namba yangu ndio hii hapo, nitafute masaa 24 napatikana.
ahadi yangu ipo pale pale. Mimi niseme nisikupotezee muda, nitarudi tena kesho tukutane.
Basi kesho uje msalimie mama eh?
Haya sawa, mimi kwa nimekuja hapa kwa ajili yako na sina mengi zaidi ya hayo kipenzi changu.
Basi poa.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Hivi mambo yakae vizuri.
Baba karibu mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za huko?
Nzuri, habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri huko tokako, ajambo?
Huko ni njema, labda familia.
Mwanangu tupo ajambo.
Asante sana mama.
Ndiyo, karibu mwanangu.
Asante sana mamangu. Mimi kilichonileta hapa mamangu ni kuhusiana na mambo ya barua.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Nilete hapa kwa ajili ya Mariamu
Na hilo jambo la kushukuru Mungu.
ili niweze kumchumbia Mariamu. Kama mambo yatakaa vizuri, basi tuwe vizuri, tuendeleze mambo yetu.
Inshallah, hilo jambo la kushukuru Mungu. Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Asante sana mamangu, na nikipenda kama Mariamu angekuwepo basi ungemuita.
Babangu Mariamu yupo, ngoja nikuitie tu Mariamu ili tukae hapa tuongee naye.
Maana juzi kati hapa tuliongea naye kidogo, ila hatukufikia malengo.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona nije hapa hapa mchana ili mambo yakae vizuri.
Basi sijali mwanangu, ngoja nimuite Mariamu.
Kwa mamangu, naomba unitie Mariamu nizungumze naye.
Mariamu! Njoo mwanangu. Mwanangu kaa hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Bye bila siku.
Nzuri, heri.
Heri mama, samani umenitia ni?
Mwanangu kaa. Mwanangu, hapa kuna jambo la heri limetokea.
Ndio.
Na nadhani wewe na huyu mnafahamiana. Kwa hiyo kaja hapa na posa. Kinachotakiwa mwanangu, uniheshimishe mimi mama yako. Miaka mingi imepita babako kafariki. Umebaki nahangaika na wewe mwanangu. Kwa hiyo inaelekea sasa wewe mwanangu uniheshimishe mimi mama yako. Kwa sababu umepata mchumba, inabidi uolewe. Wachumba sita wote wamepita, wanakuja na wakataa. Mwanangu, kama kweli unaheshimu kama mama yako, nimekuhangaikia. Naomba mwanangu uniheshimishe, uolewe na huyu kijana. Yaani usipoolewa na huyu kijana mwanangu, utakuwa umenivunjia heshima, utakuwa umenivua nguo mwanangu. Niheshimishe.
Mama, mimi siwezi nikakuvunjia heshima mama, mimi simpendi. Yaani sijagi hata kumfikiria kwa kweli. Mimi simpendi kiukweli. Usiniforce mamangu, nakuomba. Basi jali hata hisia zangu mama.
Mwanangu, usipoolewa na huyu kijana, usipoolewa na huyu kijana mwanangu, mimi ujue sio mama yako. Tena utakuwa umeniuzi, utakuwa umenikwaza, utakuwa umenikumbusha mbali baba yako. Babako angekuwepo hapo usingefanya mambo mwanangu. Naomba uniheshimishe mwanangu, usinivue nguo. Olewa na huyu kijana.
Msikize mama, mi sina nia mbaya na wewe. Nahitaji tu tufikie malengo. Mimi nahitaji uwe mke wangu halali wa maisha yangu.
Hapana, mimi ninayempenda ni Jackson jamani, mimi simpendi huyu,
Umesikia mkaka anaongea vizuri.
Hapana.
Jackson, Jackson, Jackson gani huyo?
sijampenda.
Eh? Toka bado uko shule Jackson, wewe na Jackson. Mbona simuona Jackson anakuja hapa?
Umesikia, ushalizwa sana najua, lakini Nahitaji tu uwe mke wangu halali wa maisha yangu, kwa sababu nimetokea kukupenda sana.
Hapana mwanangu.
Nahitaji mahusiano mimi na wewe kama jinsi nilivyokueleza hapo awali. Sihitaji kukuchezea.
Mimi sikupendi mama, mimi simpendi na wewe
Nahitaji nikuoe.
Mwanangu usinikwaze.
siko tayari kuolewa na huyu, simpendi kabisa.
Mwanangu usinikwaze. Usitake nifike mbali mwanangu. Naomba unisikilize mimi mama yako. Kama nilikuzaa.
Mama, mimi simpendi.
Nakwambia hivi utaolewa Mariamu, utaolewa utake usitake utaolewa nakwambia.
Mimi simpendi.
Hapana.
Tena wewe.
Hapana mamangu, usimforce sana. Najua mapenzi hayana ulazima siku zote.
Hapana baba yangu, huyu kazidi mwanangu, wa chumba sita ashaondoka hapa. Eh? Mbona ni kijana mzuri tu, una heshima yake.
Hapana. Unaweza kukuta mimi sio bahati yake, unaweza kukuta mimi sio bahati yake, unaweza kukuta sio mimi manafsi yake, sipo na mimi yupo na sipo na yupo na mimi.
Hapana mwanangu, usiwaze baba yangu. Wewe hapa jisikie uko nyumbani, jisikie ni kama vile ndio umefika na utaoa, ataolewa atake asitake, ataolewa mwanangu. Sawa baba yangu?
Hapana, usimforce sana mamangu. Kama hayuko tayari muache.
Hapana mwanangu, ataoa.
Mamangu, nikuaga na wageni, basi mimi natoka naenda. Haya, ubaki salama. Naondoka.
Shoga zangu niambieni kitu. Hivi mnafahamu yule Mariamu? Yule kidada dada hivi cha mama mama cheupe cheupe. Shoga yangu, mama yake. Yaani nakwambia eti ndio ingekuwa mimi. Hey, mimi Baby Joy nakwambia ingekuwa ni hatari. Yaani nakwambia sijui kampa viela, sijui kampa nini shoga yangu.
Kwani sasa mzalimisho shoga yangu? Mbona mwenyewe mbaya.
Yaani nakwambia nini hatari.
Si amwachie olewe tu jamani.
Kwanza mwanaume mwenyewe malaya anapita na huyu. Kwanza ni siti ya bajaji ile inabeba kila mtu inashusha, kila mtu inabeba inashusha.
Jamani, shoga yangu.
Jamani, hebu shoga yangu huo ubuyu mlikuwa sijajua.
Si basi wakubali tu mamuoe jamani.
Yaani mlikuwa hamjajua hii habari.
Nilikuwa sijajua.
Hatujajua shoga yangu.
Mpo wapi?
Ndugu yangu.
Wewe.
Yule Beni.
Siku zote hizo hapa kijijini, yani hapa kijiji chote kishajua.
Ehe.
Na yani na Beni sasa hivi mtaani anatembea anavimba Mariamu.
Mwanaume mwenyewe danga yule shosi.
Yaani nakwambia ni hatari.
Dawa, ni hata ulipa ubuyu ndugu yangu.
Danga wa hatari.
Sasa mimi ndio Baby Joy, mzee wa
Eh?
Wewe
ubuyu. Hapo bado nitawapeni tena.
Tupe.
Kwa kweli hapana.
Shosi, mbona
Yaani nakwambia yani yuko kwenye matatizo nyie. Sijui huyo mwanaume huyo.
Alimpa vitu, alimpa dawa.
alafu au kuna dawa hatuwezi jua.
Shida ni mama yake, yani mama yake ndio kakang'ang'ana. Hey, mwanangu hapo lazima uolewe. Mwanangu sijui nini, olewa sijui.
Oh, labda na hela.
Mwanaume mwenyewe malaya, sijui anampatia nini, mimi hata simuelewi.
Muache, akimtia mimba ndo
Hebu sikia.
Hata
atakoma.
Labda
atakapomtia mimba atakapomtuliza.
Eh. Asiyofunzwa na ulimwengu atafunzwa na mamae.
Atafunza ehe.
shosi yangu mimi ubunifu sijaupata.
Ah, chezeni. Yaani nakwambia ni hatari.
Shosi yangu.
Yaani nakwambia
Give it to me like.